Thank you very much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Mimi nataka nifurahie sana katika bunge ya Jacaranda wale watu ambao tuko kupinzani, Mjukuu wa Bunduki, Oria Tibim na Songa Songa, na tunafanya kazi mzuri. Nataka nishukuru wa Kenya kwa kunipigia simu kuniambia kwamba Mjukuu wa Bunduki, Oria Tibim na Songa Songa mnafanya kazi mzuri. Nataka niwashukuru sana. Nataka niseme hivi, nataka nishukuru wanajeshi wetu wa Kenya ya kwamba ile video nilipiga jana, mmeniambia kwamba Hariri alienda peke yake, na mkaniambia kwamba mwanajeshi afai ahusike na siasa mahali popote. Mmeniambia hivyo, na mkarudi mkaniambia kwamba katika nchi yetu ya Kenya tangu Ruto aingie kwa siasa, kabila nne ziko na shida: Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mkamba. Saa hii unapelekwa nyumbani without notice, without pension. Mimi nataka niambie government ya Ruto, hata kama mtanikujia, mimi nataka ni address shida ya wanajeshi, ya kwamba wanajeshi wetu wanalia, awe Mkikuyu, awe Mjaluo, awe Mluya, awe Mkamba, awe Mborana, awe Msomalia, awe mkabila gani, ako na shida, wanakatwa tax without kitu yoyote, yani wanakatwa tax bora wakatwe. Mimi nataka niambie Hariri na Noordin Haji, nyinyi mko pale juu mnakula mshahara kubwa kubwa, wanajeshi wetu hapa wa chini wanaumia. Nataka niambie wanajeshi wetu wa Kenya, hata kuna baadhi wamesema watanikujia, mimi sina shida. Mimi kama Nuru Okanga sina shida, mnikujie, lakini ukweli itabaki kwa ukweli. Hapa Jacaranda katika bunge la mwananchi, wale watu wamebaki upinzani kutetea haki za Wakenya ni Mjukuu wa Bunduki, Nuru Okanga, Oria Tibim na Songa Songa. Tukiongea wanasema watatukujia. Mimi kama Nuru Okanga sina shida, mnikujia hata kesho, kesho kutwa, ile kesho ingine, ile mwezi ingine, lakini mimi nitahakikisha hata maaskari wetu wa Kenya wameniambia hawajaingia TikTok kwa kupenda kwao, hawana mshahara, wanakatwa pesa mingi. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, wanajeshi wetu wa Kenya wameniambia, na mimi siogopi kusema, kwa sababu hata kama mmesema mtanipiga risasi baadhi ya watu wachache, I'm ready to take a bullet, na nitakufa kwa ukweli. Na Wakenya mkisikia nimekufa, mkuje kwa matanga kwa wingi. Niko na watoto wawili, msaidia watoto wasome, na mimi nitakufa nikiwa nawatetea. Mimi nataka niseme hivi, hata mkinikujia leo ama kesho kutwa, nitashidi kutetea haki za Wakenya. Mwisho nataka niseme wanajeshi wetu wa Kenya, nyinyi wenyewe ndio mmesema Ruto anataka kwenda Mount Kenya, na ametumia huyo mwanajeshi kupasi hiyo message ili watu wa Mount Kenya waogope kusema Ruto must go home. Kuna Ruto wetu wengi Kenya, kuna Ruto wengi Kenya. Tunasema Ruto must go home. Hata kama umesema hiyo slogan ni mbaya, tumesema Ruto must go home. Ruto tuko nao wengi Kenya. Ruto tuko nao wengi Kenya. Tuko na Ruto wengi Kenya. Sasa Hariri, hata tuko na Hariri wengi Kenya. Tuko na Hariri wengi Kenya. Nataka niseme hivi, muache kutishia Wakenya. Sisi tunajiaddress, na nyinyi wanajeshi muko na mshahara. Kama we Hariri uko na mshahara kubwa, Noordin Haji uko na mshahara kubwa, na kuna yule mwingine sijui anaitwa nani, uko na mshahara yako. Je, wale wa Kenya wako kwa mshahara wanapitia maisha gani? Mjukuu wa Bunduki ana mshahara, alifanya kazi kule Turkana akakuliwa pesa yake na Msomalia, alikuliwa pesa ati kwa sababu mjukuu alifuatilia yule Msomalia akasema nitakupiga bunduki.
Mjukuu akanyamaza, akasema badala ya nikufe, wacha nitapata kazi ingine. Tunaomba yule mtu mjukuu alifanyia kazi bunge la mwananchi, tunaomba umlipe pesa yake, ama sisi kama bunge la mwananchi tutakuja utuue sisi wote. Tunaomba kama bunge la mwananchi, ukijua mjukuu alifanya kazi na hujamlipa mshahara na anapaka rangi, wewe tunaomba wewe Msomalia ulipe mjukuu pesa yake, ama tukukujie. Na tukikukujia kwa hiyo ofisi, tukikuja kwa hiyo ofisi, ukiona Nuru Okanga mbele, Nuru Okanga, na watu wanaweza fikiria ati ni bwana. Bunge la mwananchi kuna mainjinia. Mjukuu wa bunduki ni mtu anakula jasho yake, na alipaka rangi kule Garissa na mkakula pesa yake. My friend, kama wewe unajua mjukuu wa bunduki alikufanyia kazi, weka pesa kwa namba yake, na kama hutaweka, next week Tuesday, Tuesday, Tuesday tunataja jina yako live, tuseme wewe ni broker. Tuesday, Tuesday, Tuesday tunaweka jina yako kwa social media. Before ifike Tuesday, weka pesa ya mjukuu wa bunduki, na nisikubembelezi. Kama hutaweka, tunatomba matako yako. Hiyo sio siri, tumekwambia tunatomba matako yako, na siogopi kusema. Kama mjukuu alikufanyia kazi na hujamlipa pesa, Tuesday tunakuja kwa hiyo ofisi kutomba matako yako. Lipa pesa ya mjukuu wa bunduki. Lipa pesa ya mjukuu wa bunduki. Alifanya kazi, akapaka rangi, akakaa Garissa mwezi moja mpaka akafungiwa nyumba. Tumekupatia siku ngapi? Sunday, Monday, Tuesday, Tuesday, Tuesday. Nuru ametangaza kutomba matako ya mtu. Thank you very much. I rest my